Pole bibi yangu kwa matatizo.
Nimeshapoa babangu.
Nini kimetokea bibi kwa mjukuu wako?
Yaani mjukuu wangu nilimtuma apelekee babake chakula, akapeleka. Wakati anarudi ndo kakutana nao vijana, wakamnyang'anya simu mara ya kwanza, wakashindana kupigana pigana, wakamshinda, yeye akawashinda, wakampiga kisu cha kwenye bega. Nilivyosikia kwa majirani walioona huko mbele, akampiga kisu cha bega. Alipompiga kisu cha bega, kaacha ile simu. Kuacha ile simu, wale wakaiokota wanaondoka. Kuna mtu alikuwa anapita njia, sijui kuna majirani, akawashtakia, akaambia wale pale wamechukua simu yangu. Yule mtu akakoromea wale watoto, akamwambia mrudisheni mwenzenu simu yake. Wale pale akamrudishia. Alipopata ile simu sasa, naona aliona ngoja nikimbilie nyumbani nikapata huduma ya kwanza hapa nilikotobolewa. Hasa kufika kuja huko mbio, kumbe na wenyewe wanamfuata. Kuja kufika kona ya nyumba yangu hapo kuna kichochoro, kumbe wenyewe wamemkatisha huko kichochoroni. Kufika hapo njiani anatokeza huko na hao wenyewe akatokea hapo pembeni, ndo akamchoma kwenye sijui ndo kwenye koromeo sijui ndo kwenye nini hapa. Ndo akaja anakimbia kapiga kona hapo kaingia, yani baba damu zilikuwa zinamwagika kama bomba. Ndio amehangaika kumshika mjukuu wangu, lakini ndo sababu bado ya jamani mjukuu wangu. Oh, ndo mjukuu wangu amefariki. Ndo tukamtoa pale tukamleta hapa nje, tukatafuta usafiri tukampeleka Temeke. Kufika pale Temeke kumbe ameshafariki. Mimi wananiambia subiri tunampeleka Muhimbili. Mara nenda Chang'ombe ukajiandikishe ukatoa ripoti. Mimi ukaniambia nende Temeke nikatoa nani Chang'ombe nikatoa ripoti. Naenda Chang'ombe narudi, wale wenzangu walionisindikiza nikasema nitarudije niwaache pale hospitalini watajua kama nimesharudi. Ikabidi nipite pale Temeke nikakuta hawapo wameshaondoka. Ndo tukapanda pikipiki, ndo nakata kona huko nakuta watu wamesimama simama huko sijui kinachoendelea. Nakata kona nakuja huko ndo nakuta watu wamejazana ndani, watu wamejazana, mimi sijui kinachoendelea. Ndo maisha ya mjukuu wangu yalikoishia jamani. Mambo gani haya wenzenu? Huko kumezidi, huko kumezidi, watu wengi sana wanachomwa visu. Jana tumetoka kumzika mama naye hapa amepigwa kisu. Jamani, tunaomba mtu angalie Temeke. Mtu angalie huko Mkoroshi. Wanatumaliza. Ukipita ukiwa na kipochi, wakikiona tu na wenye maboda boda wanakuja na kuzunguka mbele, wanaenda wanakukopoa. Jamani, Mkoroshi nimeharibika. Jamani, tunaomba msaada wenu. Tunaomba msaada wenu jamani.
Bibi wa marehemu anaomba msaada na anasema kwamba Mikoroshini imeharibika kwa maana uhalifu unazidi kushika kasi. Serikali, polisi, ili waweze kuwasaidia wananchi wa maeneo haya. Mimi ni Gabi Mtanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.